Karibu katika Njoro TV. Mtangazaji wako hapa ni Shebi Dallas, nyuma ya kamera na Alfa Cheche. Leo tupo ndani ya Moshi mjini ambapo tunakwenda kuhoji wadau wa soka wa mkoa wa Kilimanjaro. Je, wanaizungumziaje kuhusu Zuberi Cup Tournament, mashindano ya michezo ya mpira wa miguu ambayo yameanzishwa na mstahiki meya Zuberi Abdalla Kidumo na kuwa na umaarufu mkubwa na kujizolea mashabiki wengi wakija kutazama. Sasa tupo ndani ya Moshi na kuwauliza wadau, je, wanaizungumziaje kuhusu fainali ambayo inaenda kufanyika tarehe 31 na mshindi wa tatu anayekwenda kufanyika tarehe 30 siku ya Jumamosi na fainali siku ya Jumapili. Wadau wanaizungumziaje kuhusu hiyo fainali kati ya Kaloleni FC pamoja na Msaranga FC? Je, mimi sina mengi ya kuzungumza, cha kufanya na wewe uweze kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matokeo yetu. Naam. Tuko kwenye kijiwe. Hii kijiwe kinaitwaje kwanza mzee?
Mbagala.
Mbagala. Kwa nini Mbagala? Kwa nini Mbagala?
Si ndio eneo yenyewe la kujidai?
Kwanza tuanze kwanza kwa majina unakuita nani?
Mimi kwa jina naitwa Ashrafu Atibu Ramadhani Mkilindi.
Hebu Ashrafu, unajua mashindano ya Zuberi Cup Tournament umeyasikia.
Nimesikia ndio.
Na wewe ni miongoni mwa watazamaji?
Mimi ni mwingine wa watazamaji na pia mimi ni mkazi wa Njoro.
Tuambie kwanza ile hapa. Mashindano kwanza wewe umeyaonaje na unayachukuliaje?
Mashindano ni mazuri. Waliotuangusha tu la familia. Hapo tu ndo wametuangusha, lakini Mwenyezi Mungu inshallah wajipange.
This is way to final. Finali unaizungumziaje kati ya Msaranga na Kaloleni?
Kwa ujumla kabisa yani Kaloleni wajipange. Hiyo Msaranga hiyo baba, wacha tu itaua
Wewe ina maana karata yako wewe unaimpa nani?
Msaranga.
Kwa nini?
Kwa sababu nimeshaona kiwango chao ni kikubwa. Yaani kiwango chao ni bora.
Sasa una maneno gani ya kumwambia mstahiki meya Zuberi Abdalla Kidumo kwa kuanzisha mashindano haya?
Kwanza ni mfano kwa madiwani wengine. Yaani wachukulie mfano kwa Zuberi Kidumo. Yaani kwanza ni wote. Yaani siku ya finali mimi nilikuwa na hakika kwamba Mheshimiwa Mstahiki Meya awaalike madiwani waje waangalie hiyo show ili nao wajifunze kwenye kata zao kama kata ya Njoro.
Unahisi awalike madiwani tu au na viongozi gani ungependa waalikwe?
Ikiwezekana kwamba na mkuu wa mkoa awepo kwa sababu ndio mwenye mkoa wake.
Aha. Mimi niseme shukrani sana.
Inshallah mwalimu, mimi namtakia Zuberi Kidumo lami iendelee. Kazi iendelee. Mama Samia bora zaidi.
Aisee, hawa ni wadau bwana, hebu tuendelee. Tuko na watu wengi. Eh bwana, hapa hiki ni kijiwe cha bodaboda bwana. Eh bwana mzee, heshima yako bwana.
Salama mzee.
Eh bwana mzee, kwa majina yako nani?
Naitwa Omar Bakari Ngereza.
Omari Bakari Ngereza, wewe ni mshabiki wa mpira?
Sana.
Mashindano ya Zuberi Cup Tournament wewe umeyatazama?
Sana, mmeangalia sana.
Wiki yani Jumamosi na Jumapili inayofuata ni mshindi wa tatu na finali ambao ni kati ya Kaloleni na Msaranga. Wewe unampa nani katika hiyo finali?
Hiyo fainali kwanza ni ngumu kwa sababu mashindano ni magumu. Yaani kwa mtu ambaye hajawahi kuangalia yale mashindano ataona mashindano ya mchezo, lakini yale mashindano ni magumu kwa sababu ukimchukulia mtu kama Msaranga alianza vibaya. Kwanza kwake vibaya, alifungwa gemu ya kwanza. Ya pili akadraw, akashinda mechi za mbili zikampitisha. Mpaka leo yuko fainali. Kwa hiyo mashindano hata waliotoka sio kwamba ni wabaya, ila gemu ya Jumamosi,
Mshindi ni mshindi wa tatu.
mshindi wa Jumapili, gemu ya Jumapili kwa kweli mimi siipimi kwa sababu maamuzi ni dakika 90. Sasa hivi nitaongea nitaonekana mchawi, lakini hapo mimi sina, kwa sababu timu zote ni nzuri, yoyote anakufa hapo, yoyote anakufa.
Kwa hiyo umpi mtu hapo?
Na yani Msaranga ajipange na Kaloleni pia ajipange.
Sasa unahisi mashindano haya jinsi yatakuwa ndo mwisho, na kama unavyoona umati ni mwingi, ile unalikubali?
Nalikubali sana.
Sasa hawa watu wataenda wapi baada ya mashindano haya unahisi? Mheshimiwa, una kipi cha kumwambia baada ya haya kuisha mashindano haya, yeye afanye kipi kingine?
Yani kwa kweli mimi kwa Mheshimiwa Zuberi, mimi kwanza yani nimempenda kwa sababu yani natakiwa madiwani wote wamuige mfano wake, kwa sababu haya mashindano kwenye huu mkoa sasa hivi yani kila mtu anatamani hata yasiishi, kwa sababu watu wanakutana, wabadilishana mawazo, Ukiangalia na ugumu wa maisha ulioko, watu wanapata fursa pale uwanjani, wanaokuja na biskuti zao, juisi, maji ya kunywa, watu wanauza. Kwa hiyo Mheshimiwa Meya, mimi kwa ushauri wangu, ili apate jina zuri hapa mkoani Kilimanjaro, watu wamfahamu kwamba yeye ni nani, mashindano yanayokuja mengine aboreshe zaidi, hata ikiwezekana na timu za mikoani au hapa hapa Kilimanjaro, lakini timu zijipange ziwe nyingi, hata kama kukipangwa mpango wa kusema kuwe na mechi za nyumbani na ugenini. Kwa mfano timu ya Pasua itakuja Njoro itacheza, gemu inayofuata marudiano inapelekwa Pasua, ili kila kata ipate mwamko wa kujua kwamba kuna nani huku hapa Kilimanjaro, nani ana uchungu na mpira wa Kilimanjaro, kwa sababu viongozi walioko wote tunawaona tu ni wababaishaji, lakini Zuberi ni amesubutu, anaweza. Yani mimi namuombea mazuri, namuombea mazuri mbeleni na atafanya makubwa kwenye mkoa wa Kilimanjaro.
Asante sana.
Asante kaka.
Wadau ni wengi bana. Tuko na Faza hapa na kuna ndevu bwana. Kwanza tuanze bana. Faza, wewe ni mshabiki wa timu gani kwenye hizi timu kubwa kati ya Simba na Yanga?
Dar es Salaam Young African.
Heshima yako mabingwa.
Asante sana mwananchi.
Kwa majina unakuita nani?
Kwa majina anaitwa Ali Jasho, kipendo anaita Ali J.
Ali J.
Ali J.
Najua wewe utakuwa kwa sababu ni mpenzi wa mpira, mashindano haya unayafahamu bwana. Nisikwambie ni yapi. Kwanza hii fainali unaimpa nani wewe?
Mimi fainali ya Zuberi Cup nampa Msaranga.
Kwa nini?
Msaranga ni timu ambayo katika mechi zake ilianza haikuwa na changamoto nzuri, yani haikuwa na mwanzo mzuri. Lakini kadri siku zilivyoenda wamebadilika, wamebadilika mpaka leo hii hatimaye wamefika fainali. Kwa hiyo kama wamefika fainali, mimi nawapa Msaranga kwa sababu wana timu nzuri. Kaloleni ni timu nzuri, Kaloleni hajapoteza mchezo hata mmoja tokea imeanza. Lakini Msaranga naipa nafasi kwa sababu ni timu ambayo hakuna mtu ambaye alitegemea kama itafika fainali, lakini timu imefika fainali na imefanya vizuri, na kutokana na uzoefu wa wachezaji, yuko mkongwe pale, mkongwe anamuita Sultani Wawa au Rahimu, yupo mchezaji pale mbele ya Haya, yupo Wadai. Kwa hiyo ni timu ambayo yani ina vipaji. Kwa hiyo naamini kabisa Kaloleni ajipange, hawezi kutoka katika hiyo mechi.
Naam. Una yapi ya kumwambia Mheshimiwa Zuberi sasa, mstahiki meya mwenye mashindano yake?
Kwanza ni mshukuru sana mstahiki meya Mheshimiwa Zuberi. Kwa kweli ni kijana ambaye ametupa furaha, ametupa burudani watu wa kata zote, kata Msaranga, Kiboriloni, Rau, wapi katika kata yake. Yaani ni diwani ambaye amesubutu na ameweza. Mashindano haya ni mwaka wa pili yanaingia, lakini tukiangalia mwaka uliopita na mwaka huu kidogo ameboresha. Kwa hiyo ninachomuomba kwanza nampongeza, alafu namuomba Mwenyezi Mungu amjalie afya, amjalie uzima, alafu ampe moyo, kwa sababu Zuberi ni mwanamichezo. Zuberi kacheza mpira, ndio maana anapenda mpira na amejaribu kucheza na akili za watu ambao ni wapenzi wa mpira, washabiki wa mpira. Kwa hiyo anachokirudisha kikweli, kata yetu ilikuwa imekufa katika swala la michezo. Kwa hiyo anachokirudisha, tunaomba hata uongozi, viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro, madiwani, viongozi wengine wakubwa wajaribu kuangalia swala analofanya Zuberi, kwa sababu ni swala kubwa. Katika swala hilo tunaweza kupata vipaji, tukapata watoto ambao wanaweza wakaisaidia Tanzania na vilabu vikubwa vilivyopo Tanzania. Kwa hiyo kikubwa, bwana Zuberi asife moyo, apambane, asaidie kila kitu vile anavyojiweza, ili viongozi wengine hata huko mikoani wakiona kitu kama hicho, kama hivi Njoro TV najua inaonekana, basi tunaomba mwakani ajaribu kuboresha mashindano haya, ikiwezekana apate hata kama kuna channel ambayo inaweza ikamsupport, ikadhamini, ikaonyesha mashindano. Pia ajaribu kutoa taarifa katika mikoa, tupate kuona timu nyingine kutoka Dar es Salaam, Tanga, Morogoro pia zishiriki, ili tuweze katika mkoa wetu sisi tupate changamoto. Yaani kama hapo uwanja wetu ikipatikana timu kutoka Dar es Salaam, timu kutoka Morogoro, timu kutoka Tanga ikashiriki Zuberi Cup, na imani jina lake la kuwa kubwa na pia linazidi kuonekana na linazidi kufahamika. Kwa hiyo nimshukuru Brother Zuberi, Mungu ampe afya njema, Mungu amjalie, mashindano yaendelee.
Asante sana.
Asante sana.
Bado tupo katika kitovu cha ndani ya Moshi na pia tunaendelea kuwahoji wadau. Je, wanaizungumziaje kuhusu mashindano ya Zuberi Cup Tournament? Mashindano ambayo ni meya mwenyewe mstahiki Zuberi Abdallah Kidumu ameanzisha. Twenzetu tukaone wadau wengine wa hapa kwenye kitovu wanazungumziaje.
Ase bro, kwa majina unaitwa nani?
Bwana, anaitwa Paul Muna, natoka Metax MC hapo.
Sawa, aise mzee, unaangaliaga mashindano ya Zuberi Cup Tournament?
Yes, nafuatiliaga kuanzia mwanzo mpaka hatua ya mwisho, nafuatilia vizuri.
Sasa hivi ipo katika hatua ya fainali ambapo inaenda kukutana kati ya nani na nani tena?
Anaenda kutokana kama sikoseni Kaloleni na Msaranga ndivyo.
Kwanza karata yako wewe unaitupia kwa nani?
Kwa mechi nilivyoziona, karata yangu naitupia kwa Msaranga.
Kwa nini?
Msaranga wanacheza kama teamwork, ni timu nzuri ambayo kuanzia nyuma mpaka mbele, timu fulani ambayo wanacheza kwanza kwa ushirikiano. Kwa hiyo naiona ni sehemu nzuri ya kufanya maajabu kwenye haya mashindano.
Na maana Kaloleni hauipi nafasi kwenye.
Ni upendeleo tu wa Msaranga kutokana na mimi maoni yangu nilivyoona, ila pia Kaloleni ana nafasi ya kuchukua kutokana na timu nzuri. Wamekutana na timu nzuri tangu wanafika tangu kwenye makundi mpaka wanafika robo, nusu finali. Always ni timu nzuri, ila karata yangu ni Msaranga kutokana kwa jinsi wanavyocheza.
Unazungumziaje kuhusu mashindano ya Zuberi Cup kiujumla sasa na mwanzilishi wake mstahiki meya Zuberi Abdalla Kidumo?
Of course mashindano mazuri ambayo yametuweka bize kwa kipindi hiki chote, kutokana na hatujatarajia kama tutakutana katika kipindi hiki, kutokana ni mashindano ambayo sisi yanatupa furaha, tuna buy time muda mwingi, pia ni furaha kutokana na michezo ni furaha. Also pia cha kumpongeza Mr. Zuberi, ajaribu kuongeza labda for next season iwe angalau mara mbili kwa mwaka.
Iwe angalau mara mbili kwa mwaka.
Yeah, itakuwa vizuri zaidi kutokana na mara moja kwa mwaka kuna kitu bado kama anatunyima hivi.
Sasa unahisi kwamba sasa hivi mashindano yanaenda kuisha na kumekuwa kukijaa maelfu ya mashabiki uwanjani. Sasa unahisi mashabiki hao wataelekea wapi kwenye muda huu ambao mpaka wasubirie mashindano yatakaporudi?
Hiko ndo kitu ambacho tukiwa nje tuna discuss ule wingi wa watu, kama pasipokuwa na mashindano huwa wanaendaga wapi. Ila ndio maana tukaomba angalau mara mbili kwa mwaka at least tuje kuona ile burudani, kutokana na Moshi mashindano ni machache. Sidhani kama kuna mashindano makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo tukipata haya mawili kwa mwaka inakuwa ni kitu kizuri ambacho tunaona talent, of course pia tunapata time ya kukutana. Yes.
Asante sana.
Shukrani sana boss.
Tuendelee kuhoji wadau kibao ambao wako hapa nao tujue wanazungumzia yapi. Tuko na bro hapa naye yuko kazini. Ase bro, tunaomba tuibe muda wako hata dakika 2 bwana. Kwa majina unakuita nani kwanza?
Mimi naitwa Deo Mushi.
Bwana Deo, najua wewe utakuwa ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Sana.
Wananchi.
Tupo.
Asante sana. Wewe ni mtazamaji wa mashindano ya Zuberi Cup Tournament.
Sana.
Nao tupo katika hatua ya fainali ambapo wanaenda kukutana Kaloleni na Msaranga. Karata yako unampa nani?
Kwa mtazamo mimi karatangu nawapa Kaloleni.
Kwa nini?
Nawapa Kaloleni kutokana wanaonekana ni watu waliojiandaa kwa ajili ya mashindano. Yaani ukiangalia timu ya Kaloleni na Msaranga utakuja kuona utofauti. Japokuwa anasema mpira ni dakika 90, ila Kaloleni wanaonekana kabisa wanaenda kuwa bingwa mpya wa Zuberi Cup kwa mwaka 2022-2023.
Sasa mzee, hawa mashabiki wote ambao wako pale uwanjani, unahisi wataenda wapi baada ya mashindano yao kuisha? Kwa sababu watu wengi wanazungumza, wanasema ni moja ya mashindano ambayo yanakuwa yanakusanya mashabiki wengi sana hapa mkoani. Ili unalizungumziaje?
Ni kweli mashabiki ni wengi hususan wanaotoka pande za Njoro, na inashangaza kuona japo hata timu moja ya Njoro haijafika fainali, na hii inaonyesha wazi ni kwamba mpira wao ni wa mdomoni, hawakujipanga kwa ajili ya Zuberi Cup. Kwa hiyo mimi ninachoasa zaidi timu za Njoro, nadhani zilikuwa takriban timu 5 kama sio 4 bila kukosea, lakini ukiangalia timu zote zimetolewa makundi, nyingine robo fainali, nyingine nusu fainali. Timu iliyokuwa inaonekana kidogo ingepambana ikafika fainali ilikuwa ni La Familia, lakini sijui kuna nini ambacho kilitokea hapo katikati. Ila sisi tunachowashauri wajipange, kwa sababu mashindano ya Zuberi Cup ni mashindano endelevu. Wajipange ili msimu ujao waweze kufanya vizuri na kuipeperusha vizuri bendera ya kata yao ya Njoro, kwa sababu ukiangalia timu zote ambazo zimeingia fainali hazitoki katika kata husika inayochezea mashindano. Kwa hiyo ni waase watu wa Njoro waache siasa, waache kulogana, waache uchawi, wacheze mpira ili waweze kukirudisha kile kilichoandaliwa nyumbani.
Neno lako la mwisho sasa kwa mstahiki meya.
Neno langu kwa la mwisho kwa mstahiki Meya, kwanza nimpongeze kwa anachokifanya, kwa sababu mpira kwa sasa, mpira ni ajira, mpira ni burudani. Tunaona wachezaji wakubwa duniani walipo pesa ndefu ni kutokana na mpira, na hichi anachokifanya mstahiki Meya kwa kweli kinastahili kupongezwa kwenye sekta nzima ya michezo. Na serikali ni vizuri pia ingelitupia macho hili ikampa support Meya kwa ukubwa zaidi, ili Zuberi Cup izidi kuwa bora zaidi na bora na bora. Tunategemea kuiona Zuberi Cup ijayo ya msimu ujao fainali yake ikipigwa kwenye uwanja bora na mzuri kama ushirika, ili angalau iweze kuchangia kiingilio kuzisapoti zile timu ambazo ni shiriki, hata kwa japo soda au maji ya kunywa.
Asante sana.
Asante.
Naam, bado tupo kwenye kitovu cha ndani ya Moshi mjini. Wadau ni kibao wanazungumzia kuhusu soka. Wadau wako wengi hapa. Hem, twende hapa. I say bro. Ah, huyu jamaa hataki kujua.
Inakuwaje mwanangu?
Oji baba.
Kama kawa. Kwa majina yako nani?
Kama kawaida.
Kwa majina yako nani?
Be live.
FB Live. Ili jina sasa kulisikia. Mwanangu, wewe ni mpenzi wa mpira? Kweli wewe ni timu gani unashabikia hapa Tanzania?
Hapa Tanzania mimi nashabikia Simba baba.
Simba. Na mashindano makubwa hapa Moshi unashabikia mashindano ya Zuberi Cup Tournament? Unayafahamu?
Au siyafahamu lakini nayasikia.
Unayasikia? Umeyasikiaje?
Nayasikia anachezewa hapo Njoro.
Unajua aliyoanzisha nani?
Alianzisha Zuberi nasikia.
Zuberi ambaye ni nani?
Diwani.
Diwani wa Njoro ambaye sasa hivi ni mstahiki meya. Kwa nini sasa hujai kwenda kuyatazama?
Nitaenda kuyatazama, sema muda ndio sipati.
Sasa unafahamu kwamba Jumapili ya tarehe 31 ni fainali?
Hayo sifahamu. Wewe ndio.
Ndio inabidi sana wewe uende ukayatazama. Kwa kuwa umeyasikia, basi inabidi na wewe uende ukayatazame.
Sawa baba.
Si ndio? Ama noma bwana FB Live.
Haya baba.
Poa poa. Moja kati ya sehemu ambazo unaweza ukawapata wadau wa mpira ni eneo la kijiwe cha gazeti. Naam, nyuma yangu hapo ukiona kuna kijiwe cha gazeti. Sijui kama labda nako kuna wapenzi wa Zuberi Cup Tournament. Bwana jamani, stand hapa shughuli ni mingi hapa. Kwa hiyo hebu tuanze kukutana. Ase Faza, heshima yako.
Salama.
Kwa majina unakuita nani?
Naitwa Mudi Adamu.
Mudi Adamu, wewe ni mpenzi wa timu gani hapa kati ya Yanga na Simba kwanza?
Mi mwananchi.
Wananchi! Mbona kila mtu ni mwananchi nimekutana naye leo.
Mwananchi, mwananchi.
Kwa hiyo ni mabingwa. Wapi Aziz Ki?
Aziz Ki.
Sasa utakuwa wewe ni mfuatiliaji wa mashindano ya Zuberi Cup Tournament.
Yeah.
Sasa unayazungumziaje mashindano ya Zuberi Cup Tournament?
Mashindano ya Zuberi Cup, mashindano mazuri, yameonyesha msisimko mkubwa sana ndani ya kata ya Njoro, manispaa ya Moshi mjini. Kwa hiyo tunamuomba season ijayo ayaboreshe zaidi yayo makubwa zaidi zaidi ya haya. Ndo nalo mshauri mimi Mstahiki Meya, tunamshukuru sana, aboreshe mashindano yao mazuri zaidi ya haya. Zawadi ikiwezekana ziwe kubwa, tuvutie na watu wa nje ya manispaa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Hiki ni kijiwe, wadau ni wengi. Wacha tuone wadau wengine hapa inakuwaje. I say kaka mkubwa, heshima yako kwanza.
Salama vipi?
Safi. Kwa majina unakuita nani?
Mimi naitwa Kennedy Agustino.
Kennedy.
Agustino.
Kennedy, wewe ni mwananchi au ni Simba?
Mimi mwananchi basi naonekana au hujaangalia vizuri bwana.
Hii hapa kweli kweli jamani.
Mimi mwananchi bwana.
Kila mtu ni mwananchi. Na maana stendi nzima hii ni wananchi au?
Miaka yetu hii.
Wewe ni kama ni mpenzi wa mpira na utakuwa unafuatilia kwa karibu mashindano ya Zuberi Cup Tournament, si ndio?
Kweli.
Kwa nini kwanza umeamua kuyafuatilia?
Mimi mtu wa mpira. Kwenye mpira kote nitaenda, hata ingekuwa pasuwa ningefika.
Naam, na mtu ambie kwanza mashindano haya yana utofauti gani ndani ya mkoa wa Kilimanjaro?
Yameleta changamoto kubwa kwa sababu sisi tulikuwepo miaka mingi. Tunajua kulikuwa na Jafari Cup, kulikuwa na Mkombozi, kulikuwa na Mariale Cup. Zile ligi zote sasa hivi zimekufa. Mkoa ulikuwa hamna ligi ambayo inawakusanya watu kwa pamoja. Ndio imekuja hii Zuberi Cup kuchukua nafasi ya ligi zile ambazo tulikuwa tumezoea.
Wewe unahisi ni kwa nini imekuwa na mashabiki wengi sana wakiwa ni wapenzi watazamaji?
Ligi za namna ile zilikuwa hamna sasa. Kwa sababu tulizizoea zikapotea. Kwa hiyo huyu kurudi karudi na watu wake. Watu wa mpira wapo, sema ligi zilikuwa hamna za kuangalia.
Mpaka sasa tuko kwenye hatua ya fainali ambayo fainali inakutana kati ya Msaranga na Kaloleni. Karata yako wewe unaipa nani hapa?
Kama ungekuwa karibu na mimi kuanzia mwanzo wa mashindano, nilishatabiria Kaloleni kuchukua kabisa. Na wamefika finali. Kwa hiyo mimi nitakuwa nawapa Kaloleni kwa sababu niko nao tokea mwanzo wa ligi.
Tokea mwanzo una wapenzi wako unawakubali tu yani.
Yaani nilikuwa siku ya kwanza naenda kuangalia mashindano game kama ya 3 ya 4 hivi. Ndio mimi nilianza kwenda, nilikuta game yao na Palianda. Nikasema hili kundi, nikaja kuangalia game yao nyingine ilikuwa sijui TANESCO na wapi, nikasema kundi hili litatoa mtu ataenda finali. Sababu zilikuwa kundi strong.
Sasa una yapi ya kumwambia mheshimiwa baada ya kuanzisha mashindano haya, Zuberi mwenyewe mstahiki meya?
Ligi inaboreshwa na zawadi. Aongeze zawadi, aongeze mipaka zaidi. Kama kuna uwezekano wa kushirikisha nchi nje ya manispaa zije Tanga, Korogwe, yani hata kama nje ya mkoa kama zinaweza zifike. Sijajua kama ilikuwepo zimeshindwa kuja au kama hamna huo mpango afanye hivyo, zije timu kutoka nje ya maeneo hayo, kwa sababu wachezaji wa maeneo haya tumewazoea. Sisi wenyewe tumezoeana, tupate changamoto kutoka nje. Arusha karibu sana kwa mashindano haya yalivyokuwa na nguvu, mkiwaalika watafika.
Kwa umati ule mzee ukiuona baada ya mashindano haya, ule umati utaenda wapi ule?
Hiyo nayo changamoto. Tungepata mwingine ndani ya miezi miwili hapa aturudishe tena,
Labda kama unaweza ukawa una neno la kumshauri mheshimiwa ajeje tena labda. Si unaweza kumshauri, nafasi ipo.
arudi yeye.
Labda anaweza akafanya kitu kingine labda. Wewe unamwambiaje? Ungepata nafasi sana ungeongea naye, bwana, sasa mheshimiwa, huu umati baada ya mashindano yako kuisha tunaupeleka wapi? Wewe ndio ungemwambiaje sasa labda? Hebu mwambie.
Mimi ningemwambia arudishe watu kwa sababu wale watu wote hatujui wataenda wapi. Kwa hiyo yeye angekuwa anaangalia embu wapumzike miezi miwili mitatu ni wakusanye tena, kwa sababu mwaka kwa mwaka ni mbali. Ndio maana nakwambia miaka ya nyuma kulikuwa kuna ligi zile zimeongozana. TPC kulikuwa na Ujirani Mwema, Pasua kuna Maliale Cup. Maliale Cup ilikuwa inacheza viwanja tofauti. Pale kulikuwa kunachezwa Mkombozi Cup, kunachezwa Jafari Cup. Kulikuwa na CCM Cup. Kwa hiyo watu walikuwa wanakaa miezi kidogo, miezi miwili mitatu wanarudi, mwezi miwili mitatu wanarudi kuangalia ligi. Sasa hivi kama ligi kazishika yeye, ina maana yeye hatuwezi kusubiria mpaka mwakani. Kama ameona wananchi wake wanahitaji vitu vile katika hii, nafikiri yeye ndo meya sasa hivi. Hii jimbo lake aamue yeye sasa. Baada ya miezi mitatu arudi yeye kivingine. Sasa sijui ataita Zuberi Cup hiyo, sijui ataita jina lingine, lakini aje, sababu tutakosa pa kwenda.
Basi mimi ila kweli mimi niseme asante sana.
Nashukuru sana.
Wadau ni wengi. Mmoja kati ya wadau wakiwa wanazungumzia kwamba watakosa pa kwenda, maana mashabiki wakiwa ni maelfu kwa maelfu. Bana, tuendelee kujua wadau wanazidi kusemaje ndani ya kitovu cha Moshi mjini, Moshi Manispaa, ndani ya Moshi yake. Zuberi mwenyewe Alhaji Abdallah Kidumo. Mambo vipi kwanza bro?
Mambo ni safi.
Kwa majina unakuita nani mzee?
Mimi ndo Isiaka Juma.
Isiaka, wewe ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Simba.
Simba. Bro, mbona wewe uongee? Kwa majina unakuita nani?
Athmani Ali,
Athumani Ali. Na wewe ni mshabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Kwa hiyo nyewe wote ni Simba hapa.
Simba Sport Club mnyama
Mnyama anang'ata. Hamna mwananchi hapa. Sasa turudi hapa Moshi. Mashindano ya Zuberi Cup mnatazama yote, si ndio?
sana.
Na mzee hapa
Na kila mara sikosi uwanjani.
tupo katika hatua ya fainali kati ya Msaranga na Kaloleni. Wewe karata yako unaipeleka wapi?
Saranga, Kaloleni.
Em nikupe nafasi.
Kaloleni.
Karata yako unaipeleka wapi?
Naipeleka Kaloleni.
Mzee Asmani?
Kaloleni.
Kwa nini Kaloleni na sio Msaranga?
Timu ambayo unaona kabisa ina vitu vya ufundi. Ina vitu vile ambavyo kwenye timu vinatakiwa.
Na Msaranga, na kwa nini naweka Kaloleni mzee?
Nikiangalia Kaloleni na Msaranga sio tofauti sana. Kwa hiyo siwezi kubeti Kaloleni 100% wala Msaranga 100%. Mimi naomba nisimame katikati.
Kwa hiyo atakayeshinda kwako.
Atakayeshinda wa kwangu tutakutana uwanjani pale. Sababu zote ni za Moshi mjini.
Sasa unahisi huu umati wote ambao sasa hivi unatazama mpira baada ya mashindano hayo kuisha, wewe unahisi utaelekea wapi? Au unahisi mheshimiwa afanye nini?
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mstahiki Meya Zuberi. Amekuja na wazo zuri. Tokea mashindano yameanza, kila siku kila siku naona umati wa watu unazidi kuongezeka kwenye mpira. Kwa hiyo nimekuja kujua watu wa Moshi wanapenda sana soka. Na nimuombe hii ngoma isiishie mashindano haya. Sasa hayo mashindano ya jimbo zima. Najua kabisa kwa hali ilivyo sasa hivi kwenye halmashauri akishirikiana na mbunge, Moshi itakuja kuwa na ya mfano kwenye mambo ya soka. Tuna vijana wengi wanapenda soka. So ni namna tu ya kuwapa nafasi na kutengenezewa uwezo. Hawahitaji vitu vingi.
Namna wewe mzee?
Of course, yani Mheshimiwa Diwani Zuberi Kidumo ambaye ni mstahiki meya manispaa ya Moshi kwa sasa, jambo alilofanya la Zuberi Cup limetia hamasa sana kwa vijana, hasa vijana wengi wameshawishika kwenda kujihusisha na michezo. Kwa hiyo imekuwa kitu cha mfano. Kwa hiyo mimi naamini kwa sasa hivi kwa kuwa yeye ndiye mstahiki meya, ili swala sasa likifanyika kwa manispaa nzima ya Moshi, naamini Moshi kuna vipaji vingi vitaibuliwa. Kwa hiyo na vijana, unajua michezo ni ajira. Vijana wengi watatengeneza ajira kupitia michezo. Kwa hiyo mimi nampa hongera Mheshimiwa mstahiki meya kwa kazi anayoifanya, lakini hasa kujikita kwenye michezo. Amefanya jambo zuri sana, limetia hamasa. Wengi sasa hivi tumepata sehemu hata kwenda kuona kile kinachofanyika kwenye michezo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru na tunamtakia kila la heri.
Asanteni sana.
Nashukuru.
Bado tuko around pia ndani ya Moshi na wadau wakiwa ni wengi. Sasa baada ya kutoka sehemu ya magazeti ambapo ndo huwa wanakuaga wapenzi watazamaji wa mpira, tukatoka kwa bodaboda, tukatoka kwa watu wa stendi, tuingie kwanza ndani ya duka kwenye kitovu chenyewe Tujue kama nako kutakuwa kuna mpenzi wa mpira au hii itakuwa imekaaje labda. Aisee mzee, mambo vipi kwanza?
Ah, safi brother.
Kama mzee, kwa majina nakuita nani?
Kama kawa. Kwa majina naitwa Juma Idi Tarimo.
Mzee, wewe ni mpenzi wa timu gani kwanza hapa ndani ya Tanzania?
Mimi ni mpenzi wa Simba Sport Club.
Nishakutana na wapenzi wa Yanga kibao, lakini wewe ni mpenzi wa Simba kama wa pili hivi.
Kweli mimi ni mpenzi wa Simba.
Hapa Moshi kuna mashindano makubwa yanayoendelea. Nadhani sijui kama utakuwa ni mpenzi wa mpira, lakini tukuulize kwanza. Mashindano gani ambayo yanaendelea ya mpira hapa Moshi sasa hivi?
Kwa sasa hivi hapa Moshi mashindano yanaendelea ni Zuberi Cup.
Wewe unaenda kuangalia au umeyasikia tu?
Naenda kuangalia, mimi napenda sana.
Kwa nini?
Kwa sababu Zuberi Cup imekuja kutufanya vijana tuone mpira sasa katika ni sehemu au ni sehemu ya maendeleo au ni sehemu ya burudani kwa vijana wa Moshi mjini hapa, hususan sisi vijana tuliopo kustendi.
Unahisi una maana hapa stendi vijana wengi sana wanaenda kuangalia mpira pale Njoro, si ndio?
Ni wengi sana. Ikifika kwenye mida ile ya saa 10 ambao mechi zinachezwa utakuta vijana wachache sana ndio wamebaki madukani. Wengi tuko kule tunaangalia burudani.
Wewe unahisi ni kitu gani cha kipekee sana ambacho kimefanya mpaka mashindano yale yakawa na mashabiki wengi sana, mmevutiwa kwenda kutazama?
Kuvutiwa kwa mashindano yale ni kwamba Zuberi Cup ni diwani wa Njoro, lakini yale mashindano yameweza kukusanya vijana kutoka kata mbalimbali na kuweza kuwaleta pamoja na kucheza pamoja.
Sasa hivi tunaelekea fainali ambayo inachezwa kati ya Msaranga na Kaloleni. Kwanza karata yako ulitupa wapi wewe?
Mi pale karata yangu mimi kweli mimi ni wa Msaranga. Kwa hiyo mimi lazima niwatupie vijana wangu.
Kwa hiyo unavutia nyumbani.
Lazima nivutie nyumbani.
Kwa nini Kaloleni unavutie?
Kwa sababu mpira siku zote lazima uangalie kwanza nyumbani ndio uende ushabikia nje. Kwa sababu hivi majuzi kwa nusu finali kati ya Kibo na Kibo Warriors na Kaloleni, kiukweli mpira ulikuwa mzuri. Wote wale ni majirani zetu. Kwa hiyo niliumia sana kuona majirani zangu wanafanyaje, wanatoka katika yale mashindano. Kwa hiyo lazima nirudi tena nyumbani kule kushangilia nyumbani kwetu.
Una yapi ya kumwambia sasa mstahiki meya mwenyewe?
Mimi ninachomwambia tu mstahiki meya kwamba tumefurahi sana kuona kwamba mashindano haya yamekuja na yamekuja kwa kipekee msimu huu hapa. Tunaomba basi msimu ujao walau basi yaongezeke ya ubora zaidi ili basi tuweze kuburudika, maana tunapenda ni mashindano mazuri na tunahitaji yawe endelevu.
Sasa unahisi kwa umati ule ambao sasa hivi upo pale Njoro ukitazama mpira, je, baada ya fainali kesho kutwa umati unahisi utaenda wapi ikishafika mida ya saa 10, mmoja wapo ikiwa ni kama wewe?
Kwa kutokana na mashindano yote yana mwisho, sisi tutakubali, lakini tutakuwa tuna hamu ya kusubiria season inayokuja itakuwaje. Kwa hiyo tutakaa sisi kuisubiri season ijayo.
Mimi niseme asante sana.
Nakushukuru pia.
Hao walikuwa ni wadau. Tumeanza moja kwa moja kwa bodaboda, tukafika stendi kwa wakata tiketi, tukaenda pia kwa kijiwe cha gazeti, pia tulikuja pia katika ofisi ya maduka, tukiwa tumeongea na wadau Musa Technology Moshi, tulikuwa tuko hapa, wadau wengi walikuwa wamezungumzia kuhusu mpira. Naam, hiyo ilikuwa ni Zuberi Cup Tournament. Mashabiki walikuwa wakizungumzia ambao pia wanatazama mpira na ni mashabiki wa mpira. Mimi sina mengi ya kusema, nyuma ya kamera yuko Alpha Cheche cha jana mwanangu, pia yuko pia na Abdalla Bazaza wakuitwa Shebi Dallas. Usisahau kusubscribe kwenye alama ya kengele. Peace.